Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kawaida yake unawasaidia Waislamu sana kutengeneza zile tabia njema, kwa sababu sote tunajua Muislamu akifunga namna gani anavyochunga saumu yake isiharibike. Katika kuchunga saumu, maana yake Muislamu anajipamba na tabia njema. Muislamu hata kama ni mtu wa kutukana, mwezi wa Ramadhani ukuta namna gani anavyoiminya nafsi yake asiweze kutukana. Na hii ndio lengo la kupatikana Ramadhani. Jiminye kwa kupitia saumu yako kuacha ile tabia mbaya ambayo unaifanya siku zote, ili moyo wako uweze kuzoea kuiacha tabia hiyo. Waislamu hata wale wenye tabia za kudhulumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajitahidi sana, bwana, hii Ramadhani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa Muislamu, jitoe katika tabia mbaya uliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili nafsi yako uisafishe, ukamilishe tabia njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza. Katika tabia, ndugu zangu, ambazo tunatakiwa kushikamana nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tutoke Ramadhani tukiwa tuko safi ni nyingi sana, tabia zote njema, lakini nitoe mifano. Kuna tabia ya subira. Subira ni moja katika tabia njema ambayo imehimizwa sana mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifanya subira ni moja katika misingi ya kufaulu mwanadamu hapa duniani na akhera. Usipokuwa na subira umefeli. Umefeli kwenye maisha ya dunia, umefeli kwenye maisha ya akhera. Kwa sababu kwenye dunia hutoweza kuishi na watu ukikosa subira, na vile vile akhera hutoweza kufanya amali yoyote wala hutoweza kuacha dhambi lolote kama subira huna hapa duniani. Kwa hiyo utafeli duniani, utafeli na akhera. Tujilazimishe sana katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, subira iwe ndio pambo letu.